Sana kuwapotosha. Ninaomba niwaase jeshi la akiba, muko chini ya vifungu vya sheria, msikubali kutumika kisiasa kwa namna yoyote ile. Lindeni heshima za jeshi, lindeni viapo vyenu, lindeni nidhamu iliyofundishwa na uzalendo wa taifa lenu. Simameni kwa ajili ya taifa letu, simameni kwa ajili ya mkoa, simameni kwa ajili ya wilaya, lakini simameni kwa ajili ya Amiri Jeshi Mkuu ambaye ndio kiongozi wetu mkuu wa nchi. Na mafunzo haya, badala yake wanawaza maisha ya mafanikio ya haraka na starehe inayowasukuma kujihusisha kwenye vitendo vya kihalifu kama wizi, utumiaji wa madawa ya kulevya, vitendo vingine haramu vya uvunjaji wa sheria, hata wengine kufikia hatua ya kutishia amani katika maeneo wanayoishi, vitendo ambavyo si vya kizalendo kabisa. Lakini kwenu nyinyi mmekuwa tofauti, mmeonyesha uzalendo mzuri sana kwa nchi yenu. Ndugu wahitimu, mwisho napenda niwaase kuwa nyinyi sasa mtakuwa ndio macho na masikio ya serikali kwa kutoa taarifa juu ya ubadhirifu wa maliasili za nchi na nyara za serikali popote pale mtakapokuwa zinatumika vibaya katika maeneo mtakapokuwa mnaishi, na pia mtatoa taarifa juu ya mtu yeyote anayehatarisha hali ya usalama katika maeneo yenu, hata uchochezi wa kisiasa, vitendo vya kigaidi. Naombeni kwa mafunzo mliopewa mumdhibiti kwa kufuata sheria na kanuni na utaratibu ambao uliopo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto iliyokuwepo kwenye kozi hii ni ufinyu wa bajeti, lakini tunashukuru kwa uongozi wako na maelekezo yako tumeweza kupata kile stahili tuliyokuwa tunahitaji kwa ajili ya kumaliza mafunzo haya. Na changamoto kubwa ilikuwa ni upande wa usafiri na mafuta, lakini nakushukuru sana Mheshimiwa, umetusaidia na umetuwezesha na kufika hapa leo tulipo tukiwa na furaha na bashasha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kutokana na changamoto hiyo, tunaomba tuendelee kupewa ushirikiano wa karibu ili tuweze kuendelea na mahitaji tutakapokuwa tunaomba, ili vijana waweze kupata mafunzo yanayostahili pindi tunapopewa msaada tunayoomba kwa ajili ya wanafunzi hao watakapoanza kozi sehemu nyingine. Mapendekezo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba kupendekeza. Ikikupendeza, tunaomba tuweze kuzingatiwa katika bajeti katika halmashauri, hata kama ni kukusanyiwa kiasi cha fedha kidogo kidogo mpaka tutakapoanza kozi, ili tuweze kuendesha mafunzo haya tukiwa na hali nzuri ya kimafunzo kwa ajili ya kupata zana za kufundishia na pia maandalizi ya porini.
Kwenye mafanikio pia kuna changamoto. Katika mafunzo yetu tumekutana na changamoto ya mavazi kwa baadhi ya wenzetu, lakini tulijitahidi kwa umoja wetu kutoa michango ya mavazi kwa waliokosa na kulipia. Changamoto ya pili, wakati wa mafunzo baadhi ya wenzetu walikosa baadhi ya vipindi kwa sababu walienda kutafuta au kufanya vibarua kwa ajili ya kujipatia pesa za uniform. Hivyo tunashauri ofisi yako iwe inaisaidia angalau nusu ya gharama na askari mwanafunzi aweze kuchangia nusu ya gharama. Aidha tunaomba tuweze kuwekwa kwenye bajeti ya halmashauri ili tuweze kufanya mafunzo kwa uhakika. Maoni na mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa ulinzi na usalama ni suala la kitaifa na shughuli za ulinzi la Jeshi la Akiba ni sehemu ya shughuli ya taifa letu, na Jeshi la Akiba lipo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunaomba pamoja na majukumu mazito ya serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ione umuhimu wa kuchangia gharama za mafunzo ya awali ya Jeshi la Akiba kama vile sare za Jeshi la Akiba, chakula cha zoezi la porini, matibabu na usafiri pindi Pindi mafunzo haya yatakapoanzishwa.